Huku IEBC ikijiandaa kwa ajili ya uchaguzi mdogo wa ubunge wa Garissa mjini, wakazi sasa wako tayari kushiriki zoezi hilo. Haya yanajiri huku uhasama ukishuhudiwa kati ya chama cha UDA na kile cha UDM ambavyo ni vyama tanzu vya mrengo wa Kenya Kwanza.
Baada ya kampeni kukamilika tarehe 3 Januari kulingana na sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, wakazi wa eneo bunge la Garissa mjini sasa wanasubiri kupiga kura mnamo Alhamisi wiki hii, uchaguzi ambao utaamua mrithi wake Aden Duale ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa ulinzi na Rais William Ruto. Uchaguzi huo umevutia wagombea sita ambao ni pamoja na Mohamed Dekow wa UDA, Nasir Dolal wa UDM, aliyekuwa mbunge wa Fafi Abdikarim Osman wa Democratic Party DP, Muhiadin Abdi Rashid wa DAP Kenya, Shure Ibrahim Malo wa na Kenya na Abdi Faisal Amin wa Azimio la Umoja. Uchaguzi huo mdogo hata hivyo umeonekana kuleta uhasama kati ya chama cha UDA na kile cha UDM ambavyo vyote vina wagombeaji licha kuwa ni vyama tanzu vya mrengo wa Kenya Kwanza. Waziri wa Ulinzi Aden Duale amewarai wapiga kura wa Garissa mjini kumchagua Mohamed Dekow ambaye amemtaja kama aliye bora zaidi kumrithi katika nafasi hiyo. Wakati huo huo, seneta wa Mandera Ali Roba ambaye pia ni kiongozi wa chama cha UDM amejitokeza kumpigia debe mwaniaji wa chama hicho Nasir Dolal, huku akiwataka wakazi wa kaskazini mashariki kujiunga na chama hicho.
Na sisi kama UDM tuko na candidate kati yao ambao ni Nasir Joble. Tunataka nyinyi wote kama viongozi ambao wanawania, tafadhali mufanye program yenu kwa hizi siku chache imebaki kwa njia ya amani.
IEBC imeripoti kuwa maandalizi ya uchaguzi huo mdogo yanakamilika, huku ikiwataka wakazi wa eneo hilo kudumisha amani wakati wa uchaguzi. Zoezi hilo ambalo litashirikisha wapiga kura 54,000 litaamua mrithi wake Aden Duale ambaye amehudumu kwa mihula tatu sasa. Joseph Kes, Runinga ya KO.